Sasa kuna mchezaji anaitwa Jonathan Sowah. Sowah kuna mapungufu kidogo nimeyaona kwa wenzake, hawataki kumchezesha. Unajua Sowah alivyokuwa Singida alikuwa amezungukwa na wachezaji wote, hasa amekuja huku amekuwa sio star, lakini endapo wachezaji na kocha wataamua wamzunguke Jonathan Sowah kama goal getter wa klabu ya Simba, tutapata mafanikio. Lakini kama watakataa kumzunguka kwamba wahakikisha anacheza mpira ni yule bwana, tutakuwa tumetoka maji kwenye kiuwe.
Ndio. Ladack Chasambi akianza kwenye beki ya kulia na maingizo mapya baadhi, unafikiri kuelekea mechi ya tarehe 16 timu hii inaweza kwenda kuvunja mwiko au ule uteja ambao umeuweka hapa mara tano katika michezo ya Kariakoo Derby?
Bila kupepesa macho kwa mchezo tuliocheza leo huu wa ubisho wa unapiga pasi unatembea, tusitegemee makubwa tarehe 16.
Kumbe walikuwa wanaleta swaga ubisho.
Yeah, tusitegemee makubwa tarehe 16. Lakini kama tulikuwa kuna mbinu tumezificha kwamba tarehe 16 tunaamua kucheza mpira, basi tegemee chochote kitatokea.
Yeah.
Lakini waga mimi siwezi kutembea na matokeo.
Yeah.
Siwezi kutembea na matokeo.
Ndio.
Sema ameturidhisha na mimi leo nimependa sana ndio yake. Hiyo ni moja. Ukija kwa Ahmed Ally hana mpinzani. Hawa wengine wote wanajaribu. Sababu kila anachokianzisha Ahmed Ally hakuna anayeweza kukijaribu. Kwa hiyo nimependa uingiaji wake na nimeufurahia.
Na hapo hapo kwenye uingiaji umesema Ahmed Ally hana mpinzani. Nimezungumza na Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans. Amesema kwa mara ya kwanza kisima cha burudani, manake hajawahi kushiriki kwenye utambulisho wa timu yake. Muda wote amekuwa akiwaachia watu, yeye akikaa kwa mbali. Msimu huu amesema kwa mara ya kwanza anataka aje kuishtua dunia. Unafikiri ataweza? Kwa maana ni msemaji mzuri, amefanya makubwa ndani ya kitengo chake, lakini kuja kutambulisha na akashtua kweli dunia, unadhani anaweza?
Kila mtu atatambulisha kutokana na nafasi yake. Kila mtu atambulisha kutokana na nafasi yake. Lakini nafasi aliyotumia Ahmed Ally mimi nimeikubali, hiyo ni moja. Alafu mbili, mimi sioni kama atakuwa na jipya sana. Maana yake ukiona wanaume wanatafuta vichwa vya kupiga, sijui wanatafuta vichwa gani mpaka waje waonyeshe maajabu. Nilikuwa nataka niwaulize, je, wanataka tuwape vichwa gani? Maana wanaume wana vichwa viwili.
Bwana Kamwe, unaulizwa na babako unataka kichwa gani?
Maana wanaume wana vichwa viwili. Mimi nimpe kichwa gani? Nimpe kichwa kikubwa au nimpe kichwa kidogo?
Nani? Mwanao sasa.
Hao wanaotaka vichwa.
Na mwanao sasa anataka?
Nimesema wao wanaotaka vichwa. Nimpe kichwa kikubwa au kichwa kidogo?
Kidogo ndio.
Sababu wanaume wana vichwa viwili. Hilo wataamua wao. Kwanza uzuri mmoja kwenye Simba Day, kila kinachofanyika mwaka huu sio kinachofanyika mwaka kesho. Kwa hiyo kilichofanyika mwaka huu itawachukua Yanga zaidi ya misimu mitatu, minne, mitano kwenda kuiga. Sababu kila atakachokifanya wataambiwa wameiga. Kwa hiyo itabidi watu waache kwanza watusahau ndio waweze kuiga. Lakini kilichofanyika mwaka huu ni kitu kimoja kikubwa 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 ambacho kimekosha roho za nani, za wapenzi kabisa wa mpira wa miguu.
Ndio. Tuje katika kitu ambacho kwa asilimia 80 au 90 washabiki na wanachama leo walikuwa wanatarajia kuja kuwaona wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa. Niambie namna ambavyo wamekiona kikosi chako safari hii. Tumeona timu karibia tatu hapo zimeingia na watu mmetizama. Wachezaji ambao wamekukosha kwanza kikosi chako kiujumla, lakini wachezaji ambao watatu bora ambao wewe katika sajili hii unafikiri mmefanya.
Mimi wala sisemi watatu, mpaka leo nimemwona mmoja.
Yeah.
Mpaka leo nimemwona mmoja.
Kwenye tamasha.
Beki namba 5 yule South Africa. Yule
Derak Hussein.
yule atatuzika. Yule mpira anaujua. Na mtu mwingine anaonyesha kwamba atapiki mapema kabisa kabla wakati tunapotegemea ni yule Kamara, Nabi Kamara namba 30.
Nabi Kamara.
Hao wameonyesha mafanikio makubwa sana kwenye mechi ya leo.